Mimi sina cha kuwalipa ndugu zangu, kubwa sana niendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kubwa zaidi ni kuendelea kufanya kazi kwa nguvu zangu zote ili muendelee kunikumbuka na kesho. Niwashukuru sana viongozi wenu wa vyama vya ushirika, lakini pia kipekee niwashukuru madiwani ambao umekubali kunisindikiza kuwa nami kwenye tukio hili la Wanangokoro. Hili ni tukio la Wanangokoro wote, hili ni tukio la Wanaushetu wote. Nimesafiri kutoka Dodoma kwa heshima kubwa sana ya ndugu yangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunampa sapoti. Mimi niendelee kukuomba Mheshimiwa Tano na familia yako. Leo umeenda kutengeneza mji mwingine wa pili na kumpa jiko mjomba wangu. Endeleeni kushikamana, endeleeni kuwa wamoja, endeleeni kuonyesha nguvu, endeleeni kusikilizana, endeleeni kuwapokea watu, endeleeni kuwasikiliza watu, endeleeni kujenga familia imara, bora na yenye nguvu. Unapoona umati mkubwa huu umekuja, ni namna gani mnaishi vizuri na watu, na namna gani mnapenda watu, na namna gani mnakula pamoja na watu. Leo hii Tano usingekuwa karibu na watu, na mvua hii wote watu wasingekuwepo, na hata kama wangekuja, baada ya kuona wingu wangesambaratika wote. Lakini pamoja na hayo yote, Tano, watu hawa wapo kwa ajili yako, wala sio kwa ajili ya mbunge, wala sio kwa ajili ya mwanakamwa, ni kwa ajili yako pamoja na familia yako. Sisi tuendelee kukuomba Tano, endelea kuwasikiliza watu, endelea kuwaheshimu watu, endelea kuwapenda watu. Na niendelee kukuombea Tano, utafika mbali. Unaonekana unajali watu, unaonekana unapenda watu, kwa sababu kualika watu kama hawa pia ni gharama kubwa, na umefanya ushujaa. Na jingine nikukumbushe Tano, watu wengi wanasifiwa anapokufa. Edesheni badugu bana. Na watu wengi wanahudhuria mtu kwamba kwenye msiba wake kwamba tunaenda kwenye mazishi. Ni maneno makali kidogo, lakini lazima niyatoe. Sina sehemu nyingine ya kuyatoa. Lakini leo Tano, watu hawa wamejaa kwa ajili yako ukiwa hai. Endelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na niombe familia yako, wajomba zangu wako hapa, msione hivi watu hawa mkajiona mna akili nyingi kuliko watu hawa. Ni kwa sababu watu hawa wanawaheshimu sana. Kwa hiyo endeleeni kujishusha kwa watu, na niombe na watu wengine na wananchi wangu mlioko hapa, tuendelee kujifunza kwa ndugu yetu Bwana Tano Sabi. Tuendelee kutazamia. Kutazamia sio darasani, pia tunatazamia kwenye maisha, tunatazamia kwa kitu chochote chenye neema, tunatazamia kwa kitu chochote chenye mafanikio, tunatazamia kwa kitu chochote chenye kuletea mafanikio katika familia yako. Hongera sana. Nimeona nyumba nzuri Tano. Hongera sana. Umejenga nyumba nzuri. Sio kwamba una fedha nyingi, ni kutokana na fedha unazozipata kwenye kilimo, kwenye shughuli zako, umeamua kuweka kidogo kidogo kwa ajili ya kujenga nyumba imara na bora. Leo hii kwa mvua iliyonyesha, ingelikuwa ni nyumba ya kawaida ya udongo, tungekuta imeshashuka yote. Kwa hiyo niendelee kuomba wananchi wangu wa Ushetu, kupitia hadhara hii, nendeni mkajenge nyumba nzuri, nendeni mkabane matumizi. Hakuna fedha itakayotoka mbinguni kwamba leo nimepata milioni 40 nikajenge nyumba. Tunzeni fedha zile kidogo kidogo, tunzeni fedha mnazozipata kwenye nyanya, tunzeni fedha mnazozipata kwenye pamba, tunzeni fedha mnazozipata kwenye tumbaku, wekeni fedha mnazozipata kwenye mazao yenu, mahindi, mpunga pamoja na maharage, kidogo kidogo kiweze kunufaisha familia zenu. Hatimaye tuendelee kuona nyumba nzuri zinameremeta. Kazi ya maendeleo tunaifanya mimi na madiwani wangu. Kazi ya kujenga jimbo lenu tunaifanya mimi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nyinyi nendeni mkajenge nyumba nzuri. Mheshimiwa Rais na mwaka huu amewaletea ruzuku ya mbolea, zinapatikana kwa wingi. Kazi, nendeni mkalime, nendeni mkajenge nyumba nzuri. Na niwaendelee kuomba wananchi wangu, ninaendelea kusema, nimekuwa nikilalamika Mheshimiwa Makashi diwani wangu kwenye mikutano yangu yote, wakulima wangu wa pamba, wa tumbaku wakienda mjini kupokea fedha huwa hawarudi. Badashogaga Mheshimiwa Makashi mpaka ihela ishile ashoga ikaya ugulinke.
Nimekuwa nikiyasema haya na leo nayarudia. Badala ya kwenda mjini wapokela hela ja matumbati, wakapokela hela ja buruba, walemela Kahama mpaka ihela ishile, ango wakachola kabanzwili ja bugwe kungongo. Lekagi, lekagi badugu bane. Ehaho loji olojengere hela mu akaunti. Endeni mkachukulie fedha kwenye vituo vya wakala walioko katika kata zenu. Swala la kwenda mjini, ukakatalie mjini, fedha ikaishie mjini, fedha ukawapelekee wa mjini, kumepitwa na wakati. Wa mjini umewaoa, unao nyumbani. Chukua fedha zako. Ukikama shida ni mafuta, kama shida ni nywele zilizoanguka mgongoni, nenda kazinunue mjini, mpelekee mke wako nyumbani akavae zile nywele, apendeze, afanane na walioko mjini. CCM oye! Pentakoni oye! Kama shida ni zile za kupaka kwenye mdomo, kupaka kwenye makucha, nenda kanunue zile zote, kazikusanye pale mjini, zinauzwa bei ya kawaida. Mpelekee mke wako akajipake makucha, mpelekee mke wako akaupake mdomo, mpelekee mke wako akapake zile kope, mpelekee mke wako akaoshe nywele, mpelekee mke wako akatengeneze sura ile. Mwisho wa siku na fedha zingine zinarudi nyumbani. Nipigieni na mimi kidogo makofi. Nayasema haya madiwani wangu kwa sababu nina uchungu na jimbo, nina uchungu na wananchi wangu, na nilisema viongozi wangu wa AMCOS, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kwanza niwapongeze sana vijana wangu, niwapongeze sana viongozi wangu wa vyama vya ushirika. Mnaendelea kunipa ushirikiano wa hali ya juu mno, mmeendelea kuweka utulivu mkubwa sana kwenye jimbo langu, mmeendelea kunipa ushirikiano mkubwa sana viongozi wangu, mkiongozwa na mwenyekiti wenu wa KACU. Na mimi nawaahidi ushirikiano mkubwa, nawaahidi umoja na ushirikiano wa hali ya juu. Niwaahidi wananchi wangu, kazi yangu mimi na madiwani ni kuhakikisha barabara zinajengwa, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ni kuhakikisha shule zinajengwa, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Ni kuhakikisha maji ya Ziwa Victoria yanakuja, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Nendeni mkatafute fedha, jengeni familia zenu, jengeni uchumi wa familia zenu. Olowonege kugula makusanyo ga mayo gashila tugu ni hela jagaguna debu yoko kanunue ng'ombe, nenda Bugomba ei kanunue ng'ombe, twalaga duga tulugeje lugutwa akaya banegene benga kushule bayudima na kudima tung'omba hakaya. Acheni kutumia vibaya fedha, tumieni vizuri uchumi wa familia yenu. Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wangu wa halmashauri, nichomekee tu moja. Wananchi hawa wameingia kwenye kilimo, mbegu zinapatikana za kutosha, mbolea Mheshimiwa Rais analeta za kutosha, na mahindi ya ruzuku yanakuja tena ya kutosha. Hena hoto hinya milangano. Pigeni makofi rais wetu. Na barabara yenu Mheshimiwa Makachi, waliokuwa nalalamika muda wote wananchi wako, ya kutoka pale Mpunze kwenye mpaka kwenda Sabasabini, kwenda mpaka Burungwa, sina deni na wananchi wa Sabasabini. Barabara imekamilika milioni 584. Barabara yangu inayotoka Bugomba A inayopita Bukale inakuja Butibu inapita Ngokolo inaenda Nyamilangano, wakandarasi wameanzia Bugomba A, milioni 600 zimewekwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hapo. Hiyo mafuriko mnayoyaona, barabara inanyanyuliwa, mitalo itawekwa, nendeni mkalime mkatafute fedha za familia yenu. Barabara yenu ambao wananchi wamehangaika muda mrefu, inayotoka Mwabomba inapita Nyankende inapita Mwabomba Idahina mpaka Ubagwe inaenda Uroa, daraja lenu la mto Ubagwe ambao lilikuwa limeshindikana, milioni 980 limewekwa, mkandarasi ameshaonyeshwa pale kwa ajili ya kuhakikisha barabara daraja linainuliwa, mtapitisha mazao yenu, mtapitisha magari yenu. Na mto Igombe ambao pia tumeuombea daraja bilioni 1 na milioni 500, mkandarasi yuko site, nendeni mkaone magreda, nendeni mkaone nondo zinawekwa kwenye daraja la mto Igombe. Kwenda Tabora sio lazima upite Nzega, sio lazima upite Kahama, mhore na shida ja Kahama. Tokea hapa nenda Uroa, nenda Tabora, nenda bila shida. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Isesa Maharage kwenye daraja lililoshindikana, na imani mliopita pale mmeona mawe yanarundwa, Milioni 560 zimewekwa na Mheshimiwa Rais pale, mtapita vya kutosha. Mnataka madiwani wa aina gani? Mnataka mbunge wa aina gani? Mnataka rais wa aina gani? Kazi yangu nimewaambia ni barabara zitajengwa zote, zitafunguliwa zote, maji mnayaona, shule zinanyeuka kama uyoga, hospitali zinajengwa, vituo vya afya ninajenga, maboma ya zahanati nayakamilisha, na hospitali ya wilaya iko pale. Vifaa vyote milioni 600, x-ray, kila kitu kinafanyika Nyamilangano. Mnataka nini wananchi wa Ushetu? Nendeni mkatafute fedha. Nendeni mkatafute fedha. Jengeni nyumba nzuri, lindeni uchumi wa familia, somesheni watoto, wapelekeni shule. Kazi yangu sisi na madiwani ni kuleta miradi mingi ya maendeleo.